Kuuliza kabisa, kama tu kasaidia kwa staili kama hii, watu ambao walikuwa malaya, umalaya unanyonywa kabisa, unatoka kabisa. Hii wangepimanisha kazi, hata waliosomea wasingekuwa wanawaruhusu moja kwa moja waanzishe tu makanisa, wangekuwa wanawaambia wakaanzishe makanisa, wakianzisha makanisa wapime kwamba wamefanya kazi gani kwenye jamii, ndipo wapitishwe kusajiliwa, sio kwa sababu wamesomea. Wangekuwa wanakagua kazi zao, mtu kazi zake ndizo zinampa sifa, sio mtu kwa sababu amesoma tu, huyu tayari kashasoma, lakini wanakusanya mtu yeyote yule, alimadamu ni mtu yeyote, haijalishi hela amepata wapi, kikubwa ni sadaka. Hapana, hapana, tunaiangalia hii nguvu inayotusaidia sisi hapa. Haitusaidii kwa sababu tunampenda hivi hivi Mbalikiwa. Hatumpendi Mbalikiwa kwa sababu ya jina lake, tunampenda Mbalikiwa kwa sababu ananyonya uchafu uliokuwemo ndani yetu, anatoa kila kitu. Hicho tu ndicho ambacho tunampendea. Watu ambao walikuwa na kiburi hawafai, wana kiburi kwenye ndoa hawafai, wana kiburi kwenye ndoa. Watu wakileta zawadi, waume zao wakileta zawadi, anamwambia weka hapo, akileta hii anamwambia weka hapo. Watu kama huyu hakuweko mtu wa kumnyosha, hakuweko mtu wa kumsaidia, kwa sababu ilikuwa hata mimi mwanzoni nikiongea naye anakwambia mimi sawa, ila hata kumwambia unakuwa umejifiatua kweli, kwa sababu unapomwendea umwambie tu anakwambia